Wow Arusha, wow Arusha, wow Arusha. Hapa nipo kwenye mnara wa Azimio la Arusha, mnara wa uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambatane katika maadhimisho ya tatu ya Wiki ya huduma za Fedha Kitaifa yanafanyika hapa hapa Arusha katika jiji la utalii. Nakumbuka tu kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya kiuchumi. Wow Arusha. Na kiuhalisia ni kwamba maadhimisho ya tatu ya Wiki ya huduma za Fedha Kitaifa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid yanaendelea kunoga. Unangoja nini sasa katika kufuatilia makala haya maalum? Tafadhali ungana nasi. Na kiuhalisia hapa tupo katika jengo la Wizara ya Fedha ambalo lina idara na taasisi zake mbalimbali zinazoshiriki katika maadhimisho haya ya mwaka huu. Unapenda kufahamu nini ambacho umebeba katika ile kauli mbiu ya elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya kiuchumi? Sasa usiondoke, fuatana nami Godfrey Kusolwa, Ndalini Media popote tunakufikia, kwa sababu tutakuwa tukishuhudia idara mbalimbali zikielezea majukumu yake yanayotekelezwa.
Tuko hapa toka tarehe 20 kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha kwa umma sawasawa na miongozo ambayo ipo ya mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha na programu ya kutoa elimu ya fedha kwa umma, lakini pia nyenzo ya kufundishia elimu ya fedha. Maadhimisho haya ni ya tatu. Maadhimisho mengine tulikuwa nayo Dar es Salaam, tulikuwa nayo Mwanza mwaka jana na sasa tuko Arusha. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kuwaonyesha wananchi fursa zilizoko katika sekta ya fedha, kwa sababu katika sekta ya fedha kuna fursa nyingi kama mnavyojua kwamba tuna mabenki katika sekta ya fedha, tuna mifuko ya hifadhi ya jamii, tuna bima, tuna mifuko ya uwekezaji, tuna microfinance ambazo zina SACCOS, zina vikundi, na tuna makampuni ya simu, na tunashirikiana na vyuo vinavyotoa elimu ya ujasiriamali, elimu ya SACCOS, elimu za uhasibu. Kwa hiyo tuko na wadau wote ambao wanagusa sekta ya fedha nchini. Kwa hiyo tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa. Pamoja na kutoa elimu ya fedha, watu wanakuja kwenye mabanda kusikiliza na kujifunza, lakini pia tuna madarasa maalum mahali hapa ambayo madarasa yale vikundi vya biashara ya huduma ndogo za fedha, wafanyabiashara mbalimbali, wafanyakazi, watu wanaokaribia kustaafu wamekuwa wakipata elimu kupitia hayo madarasa. Na maonyesho haya yataendelea mpaka siku ya Ijumaa, tutakuwepo hapa. Kwa hiyo nitoe rai, nitoe wito kwa ndugu zetu wa Arusha waje waone fursa zilizopo. Nyakati hizi watu wengi wanalalamika, wanatamani kupata fedha, wanatamani kujua nchi yao imeandaa vitu gani, na sisi kama Wizara ya Fedha tukishirikiana na wizara nyingine ambazo zinagusa wananchi, ofisi ya Waziri Mkuu wako hapa.
Mwisho umesema mwitikio ni mkubwa.
Ndio.
Hawa wananchi wengi wanavutiwa kuzungumzia masuala gani wanauliza?
Wengi wanakuja, wamekuja hapa, wengi wanasema mikopo, tunajua benki nyingi zinatoa mikopo kwa matajiri. Mimi nikawakatalia, nikawaambia hapana, benki zinatoa mikopo sasa hivi mpaka kwa vikundi. Tunacho kipeperushi hapa kinasema ufahamu wa sera ya taifa ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2017 na sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018. Sheria, kanuni na sera hii inataka wananchi hata wajiunge katika vikundi. Kwa hiyo mabenki, taasisi za fedha zinatambua pia vikundi kwa ajili ya kuvisikiliza na kuvipa mikopo. Kwa hiyo si matajiri tu wanaosikilizwa, hata watu wa kawaida, watu wa kipato cha chini, ili mradi wakikubali wakaungana. Na vikundi sasa hivi vinasajiliwa na usajili hata hapa unaendelea, na wale waratibu wa biashara ya huduma ndogo za fedha wako hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Hapa tulipo tupo kwenye banda la idara ya usimamizi wa mifumo ya kifedha na huduma za ndani za TEHAMA. Mwenyeji wetu ni Tatu Mikidadi, huyu ni afisa TEHAMA mkuu kutoka idara hii. Kwanza hongereni kwa kuja kwenye maadhimisho haya tatu. Na kuna nini pengine huko ndani ya Idara.
Mfumo ambao tunausimamia mmojawapo ni mfumo wa GEPG kwa maana ya Government Electronic Payment Gateway. Hii ni njia kuu ambayo serikali inatumia katika kukusanya mapato yake. Mfumo huu umesaidia sana kwa maana umeleta uwazi. Hivi sasa serikali inaona miamala yake yote ya mapato kupitia mfumo huu. Hivi leo asubuhi ukiamka unaweza ukajua kwamba sekta labda ya utalii imekusanya kiasi gani, sekta ya madini imekusanya kiasi gani na sekta nyingine zimekusanya kiasi gani. Kwa hiyo tunasema mfumo huu wa GPG umeleta urahisi sana kwanza kwa serikali, lakini pia kwa walipaji, kwa wananchi ambao wanapokea huduma. Kwa hiyo GPG iko pale kama ni gateway, kwa maana inamuunganisha mpokea huduma, serikali, lakini pia na mabenki. Kwa hiyo sisi idara yetu kazi yake ni kuhakikisha huu mfumo unapatikana wakati wote. Mabenki wanaweza kutumia, makampuni ya simu yanaweza kutumia, lakini pia na mwananchi anaweza kutumia. Na hivi sasa pia tumeboresha mfumo huu, unapatikana kiganjani, unapatikana katika simu. Kwa hiyo mwananchi anaweza akadownload GPG app na akaweza kufanya malipo ya huduma mbalimbali ambazo anazipokea. Kwa hiyo katika idara hii tunasimamia, yani behind hii systems kuna team kubwa ya operation ambayo kazi yake ni daily, inatakiwa iangalie mpaka usalama wa mifumo, usalama wa miamala, mambo yanaendaje.
Kwa kumalizia tu, maadhimisho yanaelezea elimu ya fedha ndo msingi wa kiuchumi.
Ndiyo.
Nyinyi mnasemaje kwenye idara yenu?
Sisi tunakubaliana kabisa na kauli mbiu ya elimu ya fedha ndiyo msingi wa maendeleo ya uchumi. Watu waje wapate hiyo awareness, ni muhimu kupata huu uelewa ili uweze kuweka akiba, unafanyaje. Kwa kuna taasisi mbalimbali zipo, ipo idara ya wenzetu hapo ya Financial Sector Development ambayo inahusika hasa kuelezea masuala ya fedha, akiba, mwananchi ufanyeje, utumie mbinu gani uweze kusave, utumie mbinu gani uwekeze katika nini labda uweze kufaidika, na wewe pia ufanye nini uweze kuchangia katika uchumi wa nchi, kwa sababu uchumi wa nchi ni mtu mmoja mmoja, unachangia nini? Yes, kwa hiyo ili na sisi tukue individually, lakini pia tukue as a globe. Nadhani ni vizuri sana tukaelimika, tukapata hii elimu muhimu ambayo taasisi ziko hapa zinatoa hiyo elimu. Asante.
Katika idara ya mhasibu mkuu wa serikali vipo vitengo viwili. Kwanza ni kitengo cha pension, lakini pia kuna kitengo cha usimamizi wa fedha. Tuanze na kitengo cha pension. Hiki bila shaka kwa wastaafu ni muhimu sana.
Wastaafu tuna mambo mengi, lakini tutasema tu yale machache kwamba sisi tunalipa wazee ambao walistaafu kipindi cha nyuma ambao hawachangii mifuko ya jamii, ndio tunaodili nao, na wale ambao hawachangii mifuko, mfano wanajeshi na usalama wa taifa, ndio tunaowalipa. Kuanzia Julai 2004 wanalipwa na mifuko ya jamii. Tuna mafao mengi ambayo tunawalipa, kinua mgongo, tuna monthly pension, tuna disability, wanajeshi wanaoumia kazini, tuna death pension, wale ambao wanakufa wakiwa kazini, yani wakiwa sehemu ya kazi. Mjane au mgane analipwa mpaka naye anapofariki. Kwa hiyo sisi tunalipa pia mafao ya mkataba, wale wanaopata mikataba ndio tunadili nao. Tunalipa pia tegemezi kwa wale wanaokufa baada ya kustaafu. Tunalipa wagane au wajane miezi 36 kama kifuta jasho na kuwapa pole. Tuna mafao mengi sana, tuwezi kusema yote, lakini kitu ninachotaka kuambia wastaafu kwamba wasikubali kutapeliwa. Pia tuna namba yetu ambayo tunaweza tukaitaja mkatusaidia kuisambaza kwenye mtandao kwamba wakiona mtu amewapigia simu basi wapige hiyo simu au wafike hazina ndogo ya mkoa aliopo, kwa sababu tuna ofisi kila mkoa kuna hazina ndogo. Watapata huduma hiyo bure na wataelimishwa vizuri zaidi.
Asante.
Namba yetu ni 02621 0000. Hiyo namba unapiga kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9:30 jioni, siku ya Jumatatu hadi Ijumaa tu, muda wa kazi.
Asante. Wananchi wanaokuja hapa wanataka kujifunza nini hasa hasa kwenye kitengo cha usimamizi wa fedha?
Hasa wananchi wanapokuja hapa wanataka wajifunze usimamizi wa fedha na huduma zinazotolewa kwa maana ya misamaha ya kodi kwa ajili ya taasisi za kidini na NGO ambazo zinatoa huduma za kuhudumia watoto yatima, wazee na kadhalika.
Kwa hiyo tunawapa ile elimu ya kuona kwamba wana fursa pia, serikali yao ina fursa ya kutoa unafuu wa kodi kwa vifaa wanavyoagiza kutoka nje kwa ajili ya kuhudumia jamii.
Hapo ndio mwisho wa makala haya maalum, na kumbuka tu katika makala haya maalum tulikuwa tukiangazia maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za kifedha kitaifa yakifanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, na kikubwa tumekuwa tukijikita katika siku hii ya pili katika banda la Wizara ya Fedha, na tumeshuhudia elimu kutoka idara na taasisi mbalimbali, vitengo mbalimbali wakielezea namna ambavyo wanawaelimisha wananchi waweze kufahamu na kutambua haki zao mbalimbali, na kikubwa ni ile kauli mbiu ya elimu ya fedha, msingi wa maendeleo ya uchumi. Ndalini Media, popote tunakufikia, hatuna la kuongeza. Mimi ni Godfrey Kusolwa. Siku ya tatu tutakuwa na nini? Endelea kutufuatilia.